Ninaomba wanandoa tunaobariki ndoa yenu, pokeeni wajibu wenu wa kibiblia katika nafasi ya majukumu ama wajibu wa mume na mke katika ndoa, ambao ninafahamu kwa sababu tunabariki ndoa, mmekuwa mkiishi katika ndoa, lakini sasa kibiblia kirasmi wajibu wenu upo pale, umewekwa vizuri, na hata katika malezi ya watoto wenu. Kisoma Waefeso sura ya 5 aya ya 22 inaeleza wajibu wa mke kwa mume kibiblia. Sasa Biblia inaagiza wajibu wa mke anapaswa kufanya nini? Kusubmit, yani kumtii mume. Aya ya 25 inaeleza wajibu wa mume kwa mke wake. Hebu muusome katika hali ya utofauti katika kubarikiwa kwa ndoa yenu. Wajibu umewekwa pale, lakini pia umewekwa wajibu wa wazazi, wajibu wa wazazi katika malezi. Waefeso sura ya 6 aya ile ya 4 inaeleza ya kwamba mzazi anapaswa kumlea namna gani mtoto wake, umeelezwa. Kwa hiyo tunapoibariki ndoa yako, tunapobariki ndoa zenu, mwelewe ya kwamba Bwana anaenda kuleta hali ya upya katika maisha ya ndoa yenu, katika maisha ya ndoa zenu. Na niendelee kuwatia moyo vijana, kubariki kanisa uamuzi tuliochukua kubariki ndoa nyingi. Naomba isichukuliwe ya kwamba usiwe mlango tu ya kwamba mnaanza vijana kuishi maisha nje ya ndoa kwa sababu ipo tu kina mchungaji Kanyumi watatangaza tena tubariki za wengi. Hapana, sivyo hivyo. Tunapenda kuwatia moyo. Kanisa lipo kwa ajili ya kusaidia. Tunafahamu wengine wanaogopa kufunga ndoa, pengine kwa sababu ya gharama, wanaogopa gharama kubwa. Kibiblia swala la kufunga ndoa alihusiani na gharama, vitu vingine ni ustaarabu ambao tumejiwekea. Na niombe nitangaze, iwapo kuna vijana wanaotaka kufunga ndoa na wanakuwa na wasiwasi mambo ya gharama, niombe msiogope. Ofisi ya mchungaji iko wazi, mshirikishe mchungaji. Ndoa inaweza ikafanyika ya bila gharama, hata usipohitaji kwenda kwenye ukumbi, tunaweza kukufungisha ndoa hata ukiwa umevaa shati la kitenge, tunaweza kukufungisha ndoa, hatuhitaji gharama kama unaona kuna changamoto. Lakini simaanishi kwamba ni Mose. Wengine wanapiga makofi wanafikiri kwamba labda ni Mose, labda anaogopa gharama. Hapana, yeye Mose wakati wake haujafika. Kwa hiyo ni wasihi sana kanisa, tuwatie moyo, tusiogope gharama, tunaweza kurahisisha. Kwa hiyo tendo hili ambalo tunalolifanya leo ni tendo la ushindi na ni tendo la Injili. Niombe sasa kuanzia leo mtamani mwendelee kumuomba Bwana endelee kuwa upande wenu. Nimezungumzia kwa habari ya kutamani Bwana awe upande wako. Utatamanije sasa ili Bwana awe upande wako, ili Bwana endelee kukubariki? Utatamani namna gani? Mambo yafuatayo ni muhimu kuyatimiza unapotamani Bwana awe upande wako. Kitu cha kwanza ni lazima kwanza uwe umemwamini Yesu Kristo. Hicho ndicho kitu cha kwanza, uwe umemwamini Yesu Kristo ili awe upande wako. Jambo la pili ni swala la msamaha. Kama wewe kweli umemwamini Yesu Kristo, unapaswa kuishi katika msamaha. Leo tumeuanza mwaka mpya. Kama kuna mtu ambaye bado umemshikilia kifuani, kifuani unambeba, mwingine umembeba kwa miaka 5, 10, kila mwaka unapokuja hujamsamehe, unapaswa kusamehe mwaka huu ili Bwana awe upande wako. Tusitembee Na chuki na hasira za mwaka uliopita. Kama tunahitaji Bwana awe upande wetu, maana yake tuishi kwa kusameheana. Jambo jingine ni kuishi maisha ya shukurani, kumshukuru Mungu. Leo tutakuwa tunatoa shukurani za mwaka mpya. Nimezungumza kwa habari ya matukio, matendo makubwa ambayo Bwana ameyafanya katika maisha yako. Una kitu gani ambacho ni cha kumshukuru Mungu? Hebu leo toa shukurani yako, lakini shukurani yako isiishie leo. Unapaswa kuishi maisha ya shukurani siku kwa siku. Kama unataka Bwana aendelee kuwa upande wako, unapomshukuru Mungu anajua kwamba huyu ni mwanangu, hakika anatambua mimi ninamsaidia, hakika anatambua uwepo wangu, hazitegemei akili zake yeye mwenyewe. Bwana atatambua. Uishi maisha ya shukurani. Hiyo ndiyo maana ya Bwana kuwa katika upande wako. Lakini pia kumtumikia Bwana kwa mali zako. Mungu amekubariki. Kumtumikia Bwana kwa elimu yako. Ni kuombe mwaka huu wa 2021 ya kwamba unapotamani Bwana awe upande wako, umtumikie Mungu kwa fedha zako, kwa mali zako, kwa nguvu zako, kwa akili yako, kwa ujuzi ulio nao, utoe kanisani. Unapofanya hivyo, Bwana anakuwa anaendelea kuwa upande wako. Sasa wewe unatamani Bwana akubariki, lakini inapotangazwa namna ya kutoa ama kuwabariki watumishi haushughuliki. Bwana atakuwa upande wako namna gani? Kwa hiyo, hiyo ndio njia ya kwamba Bwana aendelee kuwa upande wako. Njia nyingine ni kuwasaidia wahitaji. Tumezungukwa na wahitaji, tumuombe Mungu atusaidie, Bwana awe upande wetu. Namna ya Bwana ya kuwa upande wetu ni namna ya kuwasaidia wahitaji. Tumezungukwa na wahitaji ndani ya kanisa na nje ya kanisa, tuwasaidie na tusiangalie wahitaji wa mbali, tusiwaangalie wahitaji wa mbali, hata ndani tunao wahitaji, lakini tunapaswa kuwasaidia wahitaji. Na kanisa la Makongoro tumeendelea kumsaidia. Tunaye mama mjane hapa nyuma hapa, Mama Onyango, ambaye ni mgonjwa. Kweli tulichanga tukajitahidi kumsaidia kujenga nyumba yake, lakini ile nyumba haijakamilika. Tumepanga utaratibu, Mchungaji Kanyumi, tutaweka utaratibu kwa wale ambao watakuwa tayari. Tutapanga kuna siku ili wajitahidi tuweze kupaua nyumba yake, ili huyu mama arudi katika nyumba yake. Tunapotafuta wahitaji tusiende mbali, wengine tunao humo humo ndani. Tusaidieni wahitaji. Kama tunataka kuona Bwana anakuwa upande wetu, wahitaji pia tunao, wengine tunao humo ndani. Kwa hivyo tuwekeni, tutaweka utaratibu kwa wale watakao kuwa tayari. Na unajua gharama za kupaua nyumba yake wala sio nyingi, wala hata hazifiki milioni 10. Kwa hivyo watu wana uwezo wa kutoa ili tumsaidie huyu mama. Ili tunataka kuona Bwana wa upande wetu, tunapaswa kuwa waombaji. Waombaji, tuhudhurieni kwenye maombi. Tumejiwekea taratibu za maombi katikati ya wiki, tuna maombi ambayo tumejiwekea, tuhudhurieni. Lakini sio tu kwenye mitaa yetu, lakini hata nyumbani. Sasa wewe unataka Bwana awe upande wako kwa mwaka wa 2021, wala hauombi, unasubiri maombi ya Jumapili, wewe hauombi.